Chasambi. Namkumbuka Kijili ambaye mpaka sasa hivi unamkumbuka yule naye. Simuoni. Nikimkumbuka pia mwingine alishawahi kujifunga, ilikuwa ni kama sio Algeria ilikuwa. Yaani sioni vile ambavyo wanaimbwa kama walivyokuwa wakiimbwa kabla hawajajifunga. Chasambi naye jana kajifunga. Kabla ya kujifunga Chasambi alisema yeye anavutiwa na Maxi Mpia. Sasa
kwa hiyo kwamba kama anavutiwa na Maxi, kwa hiyo anahusika vipi?
yaani najaribu ndio, alafu zile kalkuleta msiweke mbali.
Kuoanisha matukio.
Kuna watu watazihitaji.
Sawa, kwani msimamo saizi Simba na Yanga wanapishana alama ngapi?
Alama moja kwa mujibu wa kalkuleta.
Ni vile vile tu.
Kwamba
Yaani wanasema kuimba kwa kupokeza, kwa kupokezana.
kwa kupokezana.
Kwanza leo mzee wangu Ijumaa.
Leo Ijumaa Friday.
Leo Ijumaa tarehe 7, tarehe 7 mwezi wa pili, kesho tarehe 8 Hausung ana mchezo pale uwanja wa Amani.
Tarehe 7 hiyo. Kabisa iko wazi.
Tukienda kwenye mchezo wa jana ambao umechezwa tarehe 6. Wanakuambia kuna kauli moja, kila mtu huwa ana siku yake mbaya kazini.
Iko wazi.
Na huenda kwa bwana mdogo Ladack Chasambi ambaye kama ana umri kwa sasa ni miaka 20.
Ndio.
Jana ilikuwa ni siku yake mbaya kazini. Lakini kwa upande wa Simba kuna msemo mmoja wa Waswahili wanasema, mgema akisifiwa tembo ulitia maji.
Wewe nani wewe?
Nini tena mzee wangu? Kuna msemo mmoja wa Waswahili wanasema tembo akisifiwa, mgema akisifiwa tembo ulitia maji.
Sifiwa maji.
Au wanakwambia ukisifiwa sana kichwa kinajaa, kinakuwa kikubwa.
Ndio, nakumbuka hiyo.
Ndio kilichowakuta Simba. Simba kabla ya mchezo wa jana, siku ya nyuma yake hakuwa katika mkoa wa Manyara. Alikuwa wapi? Alikuwa Dodoma.
Kwenye maadhimisho ya chama.
Kumbe alikuwa kwenye nini? Maadhimisho ya chama za miaka 48 naye alikuwa kule.
Sherehe za chama.
Alikuwa huko mzee wangu. Na kabla ya siku ya tukio, siku ya nyuma yake, juzi yake, alikuwa bungeni.
Baada ya kutoka huko aende tena bungeni.
Alianza bungeni, akaenda kwenye maadhimisho ya chama, ndio akaenda kwenye mchezo.
Bunge liendelee kwenye mchezo. Aha.
Madai yake alisema kwamba mkoa wa Manyara hauna sehemu nzuri, hauna sehemu yenye hadhi ya yeye ambaye anaweza kwenda kufikia.
Kufikia.
Wakati miongoni mwa mikoa ya kitalii Tanzania, ukiutoa mkoa wa Arusha, unaofuatia ni mkoa wa Manyara. Kuna Lake Manyara National Park, alafu kuna Tarangire National Park. Mimi ule mkoa naufahamu.
Na tulikuwa tunaimba zamani mbuga za wanyama Tanzania, ya kwanza ni Serengeti, Ngorongoro, Manyara.
Tanzania.
We sasa Manyara wewe kusiwe na nani wewe? Manyara wewe, Manyara gani anaizungumzia? Ndio.
Pale ndio walipo wana michezo bora Tanzania, hususan kwenye riadha.
Ndio.
Mzee wetu ambaye alileta medali nyingi sana hapa Tanzania, kama tunamkumbuka mzee Philbert Bayi, ule ndio mkoa wake.
Philbert Bayi.
Na ni Manyara. Alafu pia ule ndio mkoa ambao anatoka mwamuzi bora kwa sasa kwenye ligi yetu ya Tanzania, Arajiga, ndio anatokea pale mkoa wa Manyara. Pale ndio anatoka kijana anaitwa Naji Musa. Na pale ndo sehemu ambapo kuna mchezaji mmoja amewahi kucheza Mbeya City, alikuwa anaitwa Chunga Chota Eliza. Alafu kuna mchezaji mmoja pia yuko hapa Makambako amewahi kucheza pale Manyara. Anaitwa Michael Kenyatta, yule goalkeeper.
Yeah.
Alikuwa anadakia African Kids.
Yes.
Na kuna baadhi ya timu zishawahi kumtaka. Ni mkoa wa Manyara. Kuna timu nyingi, sio timu nyingi, nisema kuna mandhari nzuri, ni mkoa ambao asilimia kubwa una milima, kwa hiyo hoteli za kitalii zipo. Na sehemu nyingine pia ya kivutio ni Mlima Hanang.
Ndio.
Mlima Hanang na wenyewe pia ni moja ya kivutio katika mkoa wa Manyara. Lakini Simba walisema kwamba hawawezi kukaa ndani ya mkoa, wanakaa Dodoma. Kumbe walikaa Dodoma kwa ajili ya mambo mengine binafsi.
Kuhudhuria bunge na sherehe za 40 za kutimiza miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi.
Kile ndio kilichowakuta. Ukiangalia Simba walicheza very poor. Yaani hakuna kitu ambacho walikicheza.
Jana.
Hata goli ambalo walienda kulipata lilikuwa ni kama ile sandakalawe, amina, mwenye kupata wakapata.
Ndio,
Baada ya kupata wakaona game imeisha.
Brown, unakumbuka siku Yanga wanapofungwa mechi ya kimataifa, kama sikosei, viongozi wao walikuwa kwenye sherehe pia za Chama cha Mapinduzi Dodoma, unakumbuka?
Nakumbuka siku ambayo Simba ametoa sare na wale MC Alger.
Unganisha doti hizo sasa.
Yanga ametoa
Yanga.
Yanga.
Kwa hiyo Simba walisha baada ya kumfunga Tabora wakajiona kama kuna sehemu wamefika na tayari wamepata. Kwanza msemaji wao alisema kwamba sasa bas ubingwa hakuna mtu ambaye anawafunga tena. Simba na Yanga mpaka sasa wamecheza michezo 17. Katika michezo 17 Simba amedondosha alama 7. Katika hizo alama 7 ndio unakuja kuangalia wanapishana pointi 1 na Yanga, ambao Yanga na wenyewe wamecheza michezo 17 wamedondosha alama 6. Yanga amedondosha alama 6 kwa kupoteza michezo miwili dhidi ya Azam na dhidi ya Tabora United. Simba amepoteza alama 7 kwa kutoa sare 2 dhidi ya Coastal Union na dhidi ya Fountain Gate kwenye mchezo wa jana na kufungwa mchezo mmoja ambapo amepoteza alama 3 na Yanga goli 1-0. Mpaka sasa ilivyo, Yanga yeye anaamini alichokuwa anatafuta ni mtu mmoja tu wa kumpunguza alama hii moja Simba, yeye aende kukaa juu. Hiko ndo Yanga ambacho alikuwa anatafuta. Na anaamini nikikaa juu mimi hakuna timu tena ambayo inaweza ikanifunga. Yaani kwa sasa Yanga anaweza kamaliza ligi akiwa hajafungwa. Na Yanga pia alikuwa anaogopa kwamba Simba kukaa juu kwa hiyo pointi moja anaweza akamaliza msimu asiwe amepoteza. Timu zetu hizi Simba na Yanga zina hizo karba au zina hiyo asili kwamba zinaweza zikacheza mpaka ligi inaisha zikiwa hazijapoteza mchezo wala kutoa sare. Kwa hiyo Yanga ndio maana alikuwa anahofia Simba kukaa juu. Alichokuwa anaombea ni dua tu na maombi kwamba apatikane timu moja ya kumpunguza gepo Simba ili yeye akae juu. Baada ya yeye kukaa juu anajua ninaweza nikaenda mpaka msimu ukaisha. Sasa kilichotokea kwa Simba unaweza kusema kuna muda usiwakabidhi watoto walale na hela. Ndio kilichotokea kwa Ladack Chasambi.
Ndio.
Sasa hivi wazee wa Yanga ukiangalia wale wachezaji ambao wanaitwa wazee sasa hivi ndio wanajua jioni mahesabu yanafungwa. Kwa hiyo ndio maana hawafanyi mzaa mzaa. Ila Simba wale vijana msimu huu, kwa sababu vijana wengi wanaweza kaanza kwa kasi, mwisho wa siku wazee wakaja wakatumia tu maarifa kwamba bwana hawa vijana wacheni waende waende waende, mwisho wa siku sisi tutafunga mahesabu. Ndio ambacho kinatokea sasa hivi. Yanga yupo katika utaratibu wa kufunga mahesabu. Ameanza na Ken Gold kumpiga goli 6, ndio imekuwa timu ya kwanza msimu huu kumshushia mtu dozi ya goli 6. Sasa huku kuna kuendelea, hata Simba sipokaa vizuri. Sisemi goli 6 zitamuhusu.
Bas. Kwa msimamo ulivyokaa. Bas. Kwa msimamo ulivyokaa tayari bas.
Sasa Liverpool jana tutazungumza zaidi ndani ya chimbo.
Unasema?
Kwa msimamo ulivyokaa bas. Kwa msimamo ulivyokaa tayari. Waanze kuandaa masupu tu.
Na suti.
Moja kwa moja.
Sawa, jana Liverpool amecheza, alikuwa anacheza na Tottenham kuna kombe la EFL Carabao Cup na Liverpool amempiga mtu chuma 4. Kwa hiyo Liverpool final.